Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So in the last episode nilikuambia how to move on quickly from a breakup. Sawa? So on this particular episode ya leo naenda kukuambia things girls will never tell you up front. Meaning zile vitu wanaweza kuficha at first. Unaona? Probably zile vitu utakuja kufind out with time, ama zile vitu ukifanya research yako pale hapa kule ndio utakam kujua by the way kuna kuanga na hii siri fulani about udem, ama kuna kuanga na hii kitu fulani about yeye hajaniambia but ni ukweli. Una get? So join me on this episode, let's go. So one of the things that mademu huficha sana, ama one of the things that they will never tell you upfront, ni the fact that akona mtoi. You get? Unless ni ile scenario probably ashaimpost kwa social media yake, ashaimpost kwa WhatsApp story zake, ama amemweka hata ka profile pic, hapo ndo unaweza pick up ujue, by the way, udem akona mtoi. But kuna wenye huficha, especially kama ana feel probably amekuwa akiambia machali wengine na every time anawaambia wanamtoka. Una get? So anaweza ficha hiyo story and inaweza kuwa tu due to her own reasons and probably kwake ina make sense, but unakam kufind out later ka chali by the way dem akona mtoi. Most of the times unapatanga like hata ule mtoi mwenye amekosa kukuambia that akona mtoi, si ati hata ni mtoto mdogo, unaweza pata ni mtoi hata akona 6 years, you get, but amekosa kukuambia, just because probably hajui venye uta react ama akona her own reasons, you get. So that's one of the things that probably, that's one of the things that uta find out that mademu hapendi kuambia kila, hata kuambia upfront, hata kuja kuambia on the first day that akona mtoi. Kitu ingine also mademu anaweza kufichia ni the fact that akona boyfriend, you get. Mnaweza kuwa mmepatana setting tu, probably mlipatana club ama mkapatana tu place, social gathering fulani, and ukaenda ukachukua namba yake, and one of the things that anaweza fanya ni anaweza kosa kukwambia akona boyfriend, you get. Anaweza kosa kukwambia ako in a relationship in the fact that anakuacha umuentertain, ama anakuacha like probably hata umspendie, probably hata umfanyie vitu kadhaa, na hii time yote udem ako na chali, you get. So amemficha tu probably juu hako so proud of chali mwenye ako na yeye at the moment, ama probably hata anafikiria kuacha huo chali, so ana feel hata haina maana kuambia, you get. So at the end of the day ata hide it from you, and also hiyo ni kitu moja yenye unaweza kosa kujua for a long time, na umekaa for a while, unakam kunotice baadaye, ama unakam kuambiwa baadaye, but unajua udem kwa na chali fulani, you get. The other thing ladies will never tell you upfront ni the fact that akona sponsor, you get. Akona sponyo, akona msee mwenye umpeaga to do, akona msee mwenye umpelekaga ma trips. So unashindanga ukipewa ma story about venye sijui ameenda sijui kwa auntie yake ama ameenda kwa kina nani, na hiyo time ni sponyo amempeleka out, amempeleka ki getaway fulani. So huko hapo probably anashinda amekwambia ameenda family to get together fulani ya familia, probably hiyo ndo time amepelekwa getaway, hiyo ndo time amepelekwa ma resort wapi, Naivasha wapi, you get. So utapata hata ikuambia, na sponsor anaweza kuwa msee young ama anaweza kuwa msee mzee. So sponsor ni just anyone mwenye ako na do, you get. The other thing also girls will never tell you upfront ni the fact that ako single, you get. Anaweza kuwa ako single, probably hata hakuna msee, probably alishamalizana na relationship fulani yenye alikuwa, but hata ikuambia, hata ikuja kukuupdate, "Hey, by the way nimeachana na ule boy fulani," you get. Especially kama mlikuwa mmeanzana and then probably mkianzana ulikuwa unajua ako in a relationship, hadi ile time atajua mko serious, hata I really open up akwambie, "By the way niliachana na ule boy, sasa niko single," you get. Ataacha time kwanza isonga songe, sawa. So that's one of the thing that hata ikuambia, probably amekuwa single for a while, probably waliachana na chali yake even for some time, but hajai kuambia yet. Wewe ulikuwa unadhaningi probably ako in a relationship. So hiyo ni kitu hata ikuambia upfront. Probably hata anaweza kuambia ako in a relationship just to see kama uta stick around, ama just to see kama uko serious, just to see kama utakuwa patient enough ama utakuwa persistent enough kumkimbiza, you get. So they'll never tell you that wako single. The other thing also, so hapa niseme kuna difference between mubaba na kukuwa na sponyo. Sponyo nimesema anaweza kuwa ni msee hata ako older than yeye na kitu 1 year, 2 years, but mubaba ni msee already amemwacha na gap ya kaa 20 years, 30 years, you get. So hiyo ni kitu ingine madem hata ikwambia, dem hata ikwambia akona mubaba, you get. Hata ikwambia akona godfather, you get, because the idea is Probably for her anaona ni kitu embarrassing, probably for her anataka tu ikuwe ni kitu chini ya maji, probably for her it's something she does just because ana feel anataka place atakuwa anapata do, you get? So kwake ametafuta tu cash cow. Cash cow ni huo mbaba, yani atakuwa anamsendiaga do, yani atakuwa anamtumianga do. So you don't expect for her ati unadai kuingia into a relationship na yeye akuje outright akwambia kuna mbaba. It's very rare that utapata dem ata confess na aseme, "By the way, mimi nakuanga na mbaba." The other thing also a girl will never tell you upfront ni age yake, especially kama ako above miaka fulani tu, you get? Either ako above ma 30s kwenda juu ama ako above like 23s kwenda juu. Probably by the time anafika 22, 23, anafeel ni kama ameanza kukua mzee. So most of them will not want to tell you their age because probably hataki probably waone akiwa too old ama too young, anataka tu kuku keep guessing, sawa? So most of them will not be like will not really tell you upfront ati ako how old, you get? The other thing also a girl will never tell you upfront is the fact that anafikiria ku break up na wewe ama anafikiria manze kuachana na hii relationship. So she'll never tell you. So like I said in the last episode, yeye anaweza kaa hivi for 3 months, 2 months, yeye anajua uchali lazima tutaachana at a particular point, at a particular time, but like hata ikuambia. So hizi vitu zote yeye anafikiria, hizi vitu zote ana process kwa mind yake, she's thinking about it, but she'll never tell you, you get? So she'll never tell you upfront that, hey, manze penye amefika anafikiria kukuacha. So unaweza kuwa hapo unadhani relationship iko fiti, mnaenda poa, but in the back of her head yeye ashajua manze huyu tunaachana na yeye on this particular day, you get? So that is something that hata kwambia upfront, wewe utakam tu kujua baadaye ile day atakuwa amedecide by the way leo ni ile day. The other thing also is that kitu yenye dem hata ikwambia upfront ni the fact that her relationship with her father will affect how she sees you and will affect your relationship we na yeye, una get? So depending on probably kama alipata love ya budake ama how close wako na budake, it will affect how your relationship will be, because kama ame grow up na buda mwenye probably wasn't there for her, atakubeba kawe ni we budake, you get? In terms of like she never got a man's love, una get? Hakuwahi pata love ya like her father, especially kama budake alikuwa absent ama hakuwa. So she'll seek that from you, you get? So that will affect your relationship in some way. Kama budake amekuanga harsh on her, pia hiyo ita affect relationship yako na yeye. Why? Because there's a certain way yeye ana view men because of venye probably budake amekuwa akimtreat, ama probably budake ashaimtusi, budake ashai, you get? So the minute ameanza kuona katrait fulani tu kadogo tu hivi, probably siku moja uliwahi ongea mbaya ama siku moja uliwahi mrushia mdomo, akakumbukaga tu venye budake ashaimfanyia. So one of the things ni ati hata kuambia relationship yake na budake ita affect venye yeye anakuview na relationship yako na yake. So the other thing also dem hata ikwambia upfront ni the fact that she was the problem in the last relationship. And this even can happen to a guy. Probably yeye ni yeye alikuwa the problem, but for a lady anaweza kuwa pia ni yeye alikuwa toxic kwa hiyo relationship. But akikam kwa hii relationship ama ameingia ameanza kumingle, hata kuambia that she was toxic in her last relationship, probably hata hajui kaa alikuwa toxic, you get? So unapata like she'll come in, try to act like she's the one who was like, huwa chali ni yeye alikuwa na mambo mingi, especially ukaiona hataki kukuambia about like what happened in her past relationship ama kuliendaje ndio waka break up. It could probably mean yeye ndiye alikuwa the problem in the last relationship na hata kuwa ready kuadmit, sawa? The other thing also girls will never admit ama will never tell you upfront ni the fact that by the way, ukikosa kumpeleka date, ye hujipeleka, ataenda na mabeshte wake, ataenda ajitreatie mwenyewe, you get? And it might not be a fancy place, but atatafuta tu place anaweza enda kuleka kuku, chips on the side, you get? So us hujitreat sana, and hata kama si sana, like they find that time, especially wakifeel uchali wako na yeye hapendi kwenda dates ama hapendi kwenda out ama hakuwagi keen on those things, atajipeleka out by the way, you get? And probably ataenda na best yake ama ataenda tu solo because they want to feel like hiyo, anataka ku experience hiyo feeling ya kwenda out, probably kama amekaa for a long while. So they will never tell you that up front. So ni wewe kaa chali ujanjaruke ujue usipompeleka atajipeleka. The other thing also girls will never tell you upfront ni the fact that ako dry spell, you get? And hata ikwambia the last time it happened, sawa? So this brings us to the end of this episode. Next episode nitakuwa kuambia things you need to start doing as a man, sawa? Join me on the next episode, na kama kawaida.
Thanks.